Nzuri zilizotufikia hivi punde kuhusiana na star wa muziki wa Tanzania Diamond Platnumz Simba. Ni baada tu ya kuwa BASATA wameweza kumzuia asifanye show ndani ya nchi na nje ya nchi, pia kwamba Diamond anapaswa kulipa faini ya shilingi milioni 9, agizo kutoka BASATA. Good news ni kwamba mkuu wa bodi ya filamu Tanzania au mwenyekiti wa bodi ya filamu Tanzania ameweza kuweka mambo wazi kwamba Diamond Platnumz kulingana na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo sheria inayoweza kumzuia Diamond Platnumz kuweza kutumbuiza nje ya Tanzania, I mean kimataifa, ila ipo sheria ambayo inaweza ikambana msanii endapo akibanwa asifanye show ziwe ni show za ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, I mean ndani ya nchi. So kwa kusema hivyo, mkuu wa bodi ameweza kupingana na huyu mwenyekiti wa BASATA kwa kumzuia Diamond asifanye pia show za nje. So good news ni kwamba Diamond Platnumz show yake ya Kenya au Wasafi Festival Kenya kulingana na mkuu wa bodi imeweza kuruhusiwa. So hivi karibuni tutegemee show kali Kenya, ambapo Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize na wengine kutoka WCB wataweza kutumbuiza katika tamasha hilo la Wasafi Festival ambalo litafanyika nchini Kenya katika miji miwili, I mean mji wa Mombasa pamoja na mji wa Nairobi nchini Kenya. So kwa mantiki hiyo inamaanisha moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz ile barua ya BASATA ya mara ya kwanza iliyomkataza yeye kutumbuiza kabisa show itahusiana na kutumbuiza show za hapa hapa Tanzania bara, I mean hapa hapa ndani ya nchi yetu, lakini sio kimataifa, kutokana na mkuu mwenyekiti wa bodi ya filamu Tanzania. So kutokana na matamko hayo ya mkuu wa bodi ya filamu, Diamond Platnumz sasa ameshapata mwangaza, na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz ni star kimataifa, so hata pesa zake nyingi alikuwa anaingiza kutokana na show za kimataifa. Kwa hiyo tutegemee kwamba Diamond atazidi kuwa star zaidi, kwa sababu mtu the way unavyozidi kufanya show kubwa za kimataifa ndivyo jina linazidi kung'ara zaidi, tofauti na ukifanya tu show za hapa ndani Tanzania. So ni habari nzuri kwa mashabiki na wapenda burudani na watu wote tunaozimia burudani kutoka kwa mastaa kama wa kimataifa kama Diamond Platnumz na kutambua mchango wake wa Diamond Platnumz katika kukuza na kusaidia vijana. Tunaona ni good news kwa bodi ya filamu Tanzania kuweza kumruhusu Diamond kufanya show za kimataifa. So ile marufuku ya kwamba Wasafi Festival haitakwenda Kenya hivi sasa ni hapana. Wasafi Festival itaenda Kenya kama kawaida na show itafanyika vizuri kabisa na watu tutafurahia kumuona mnyama Simba akiperform kama kawaida yake, mzee wa kuliteka jukwaa. Ni good news. Lakini pia bad news kwa BASATA, kwa sababu BASATA imekuwa ni ya kuwakandamiza wasanii. BASATA haina vipaji vipya kusema isaidie wasanii, haina uwezo wa kusaidia jamii katika kujenga shule. Pia hizo ni moja ya sababu ambazo zinapelekea watu wengi kumsapoti na kumkubali Diamond Platnumz, na kwamba wanashinikiza BASATA waweze pia kumwondolea vikwazo aendelee kuperform hapa hapa nchini. So hiyo ndo good news iliyotufikia hivi punde. Kwa taarifa nyingine nyingi, kumbuka kusubscribe chaneli yetu. Asa.